Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, ligi kuu soka Tanzania bara inatarajiwa kuendelea siku ya Jumanne tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2020 na siku ya Jumatano pamoja na Alhamis, ambapo mabingwa watetezi Simba Sports Club wao watashuka siku ya tarehe 11 Jumatano kuweza kupepetana na Singida United kutokea pale Stand United kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Ukitizama kwenye fixture ambayo imeweza kuonekana ya michezo iliyobakia kunako klabu ya soka ya Simba, inaonekana kuna michezo 11 ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo imeweza kusalia, na Simba Sports Club itatimiza michezo hiyo na inaweza ikatoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya michezo takriban 6 ama 7, endapo trend ya matokeo itaendelea kuwa nzuri na jinsi ambavyo wanaweza kujipanga. Sasa ukitizama ratiba nzima ya michezo 11 ya klabu ya soka ya Simba ambayo imesalia kunako ligi kuu soka Tanzania bara, siku ya tarehe 10 mwezi wa 3 watakutana na Singida United kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wakiwa wenyeji. Lakini baada ya siku tatu kama jinsi ambavyo tunajua ratiba, siku ya tarehe 14 watakutana na Ruvu Shooting, kabla siku ya tarehe 17 kukutana na Mwadui FC. Siku ya tarehe 20 watakutana na Mbeya City kunako uwanja wa kule mkoani Mbeya, uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, kabla ya pia kumenyana na Tanzania Prisons kwenye uwanja huo huo wa kumbukumbu ya Sokoine. Baada ya hapo watasafiri mpaka kule mkoani Mtwara kuweza kukutana na Ndanda FC Wanakuchele, kabla ya kumalizana na Namungo inapatikana pale Ruangwa mkoani Lindi, na kisha watarejea nyumbani ambapo watakuwa na michezo mingine dhidi ya Mbao FC kunako uwanja wa Taifa, kisha watapepetana na Alliance kutokea pale Mwanza pia kunako uwanja wa Taifa, kisha watasafiri kuelekea kule kanda ya kaskazini ambapo ndio watamalizia ratiba yao ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo watakuwa na mchezo dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya kunako uwanja wa CCM Mkwakwani pale mkoani Tanga, kabla ya kuweza kutua pale Moshi mkoani Kilimanjaro kupiga mchezo dhidi ya Polisi Tanzania kunako uwanja wa Chuo Kikuu cha Ushirika pale mjini Moshi. Kwa hiyo baada ya hapo ratiba ya Simba Sports Club kunako msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara itakuwa imeweza kutamatishwa kwa staili hiyo, na tutasubiria matokeo endapo kama wataweza kutawazwa kuwa mabingwa wapya baada ya michezo mingapi kati ya hii ambayo nimeweza kukutajia. Kwa hiyo hii ndo ratiba, ndo fixture ambayo itaihusisha Simba Sports Club kwenye michezo kunako msimu huu ambao umeweza kubakia. Lakini pia kama ulivyoweza kuona, kwa hiyo mchezo unaofuata baada ya mchezo wa watani wa jadi kuweza kukamilika ni mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida United katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna matukio mengine ambayo nimeona muda huu na wakati kama huu niweze kukusogezea. Kuna tukio la kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam, namzungumzia Mzambia Clatous Chama, ameweza kutoa statement ya kuomba msamaha kwa mchezaji wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Faisal Salum kwa tukio lile ambalo liliweza kutokea kwenye mchezo dhidi ya watani wa jadi. Lakini pia kuna tukio la mwalimu wa Simba Sven Vandenbroeck kuweza kupatiwa tuzo ya kocha bora wa mwezi Februari. Hebu nipe comment yako wewe kuhusiana na fixture hii ambayo inaikabili Simba Sports Club kuelekea kumalizia ligi kuu soka Tanzania bara.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.